Naam, kama unajiunga nasi hivi sasa ni wasaa wa mada ya siku, na kwa wakati huu tunaangazia fursa zilizopo katika tasnia ya ukuzaji viumbe maji. Ninaye Nazaeli Madalla, mkurugenzi wa idara ya ukuzaji viumbe maji kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Yuko hapa studio katika kuhakikisha basi viumbe maji tunavijua vizuri. Wengi hawajui mambo yanayohusiana na viumbe maji. Habari za asubuhi.
Salama kabisa.
Pamekucha?
Bana, kumekucha, nashukuru.
Ndiyo.
Siku njema na mvua.
Sawa sawa.
Najua kwa wakulima ni neema kubwa.
Nyie watu wa mifugo bwana na uvuvi.
Naam, na sisi kwenye ukuzaji viumbe maji vile vile ni neema kwa sababu ndio tunapata maji.
Ndio wakati wake.
Na ndio tunapata maji ya kukuzia viumbe maji wenyewe.
Sawa sawa.
Ndio.
Labda sasa utufundishe na utueleweshe.
Ndio.
Na utufahamishe hasa kuhusiana na nini mtu anaposema viumbe maji, anaposikia viumbe maji, na viumbe maji ni nini hasa?
Viumbe maji ni jina ambalo tunalitumia kwa viumbe ambavyo tunavifuga au tunavikuza. Na hii inajumuisha samaki, kamba, kaa, chaza, mwani, majongoo bahari, na kuna baadhi ya nchi ambazo hiyo inajumuisha vile vile ufugaji wa mamba na ufugaji wa vyura. Na wote tunawafuga kwa sababu kuu kama tatu hivi, ya kwamba kwanza ni lishe. Kama wote tunavyojua kwamba protini ya samaki ni ya kiwango cha juu sana. Na vile vile ni kwa ajili ya kupata kipato. Ni moja ya njia za uzalishaji mali, lakini cha tatu ni kutoa ajira. Kwa hiyo ndio ni sababu kubwa tunafuga viumbe maji. Na sisi kwa Tanzania hapa ni muhimu kwa sababu takriban asilimia kama 21 mpaka 30 ya protini ambayo tunakula kwa siku huwa inatokana na samaki. Kwa hiyo sio kitu ambacho, yani kitu ambacho tunatakiwa tukichukulie kwa uzito mkubwa kidogo.
Kwa nini hivi sasa labda tunazungumzia viumbe maji?
Sasa hivi imepamba moto sana kwa sababu tuna changamoto kubwa kuwa kiasi cha samaki tunachokipata kutoka kwenye vyanzo vya asili imekuwa haiongezeki. Kwa takriban kama miaka 10 tunakuwa tunapata samaki kiasi ya tani 350,000 mpaka 380,000. Na wakati huo sisi tunazidi kuongezeka. Sasa hivi tumeshafika milioni 50. Kwa hiyo hali hiyo imetupelekea, ukipiga hesabu unakuta kwamba kwenye miaka 90 ukigawanisha kiasi cha samaki ambacho kilikuwepo tulikuwa tunakula takriban kilo kama 14 hivi kwa mwaka. Lakini sasa hivi imeshuka mpaka kwenye kilo 7.6. Sasa hii kwa usalama wa lishe na usalama wa chakula si jambo jema. Na ukiangalia hivyo hivyo na duniani trend ni hiyo ya kwamba samaki ambao tunapata kutoka kwenye vyanzo vya asili hawaongezeki tena. Ila kwa sababu ya juhudi kubwa za kuweka mkazo kwenye ukuzaji viumbe maji, sasa hivi takriban nusu ya samaki ambao wanaliwa wa duniani wanatokana na ukuzaji viumbe maji. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunategemea tuwe na hiyo reflection. Na kwa maana hiyo duniani kwa wastani kila mtu anakula kilo 20. Sasa ukilinganisha sisi ambao tunakula kilo 7.6, kilo 8, hiyo chini sana. Na tunajua kwamba samaki ni chakula bora sana, kinasaidia watoto kuwa na akili nyingi. Kwa hiyo ndio maana tunaweka pressure sana. Lakini hata hivyo nao ni fursa ya uchumi. Hivi ambavyo kwa serikali yetu ya awamu ya 5 tunaweka msisitizo katika uchumi wa viwanda. Samaki ni moja ya vitu ambavyo vinaweza vikatusukuma sana kwenye uchumi wa viwanda, kwa sababu huwa ni ukiingiza kwenye kiwanda unachakata, unatoa bidhaa mbalimbali.
Ndiyo.
Kwa hiyo nayo ni fursa kubwa sana ya kiuchumi.
Lakini katika mada ambayo unaizungumza sasa hivi unazungumzia sana samaki. Tunasema tunazungumzia viumbe hai. Viumbe maji.
Kwa sababu samaki ndio katika proportion ambayo sasa hivi tunakuza, sehemu kubwa ni samaki. Lakini hata hivyo fursa zingine zipo. Kwa mfano ufugaji wa kamba. Kamba nayo ni fursa kubwa kwa sababu na bei yake ni kubwa kwa kilo. Kwa hiyo kama hapa Tanzania tuna shamba moja kubwa ambalo liko kule Mafia, wanazalisha kamba, lakini hasa ni kwa ajili ya kuuza nje. Ila kwetu sisi kwenye ufugaji, kwa watu wengi unakuta either wanafuga sato au wachache wanafuga kambale. Kwa hiyo ndio maana na sisi msisitizo wetu mkubwa upo kwenye samaki. Lakini vile vile zao jingine ambalo linamgusa Hata yule mwananchi wa kawaida sana ni kilimo cha mwani. Kama utafahamu katika ukanda wa pwani kuanzia Mtwara tunakwenda mpaka Tanga pamoja na kule Zanzibar.
Visiwa vya Unguja na Pemba.
Naam. Kilimo cha mwani nacho ni Yes, na ndio maana tunaita viumbe maji.
Ni viumbe maji.
Hatusemi tu samaki mmoja kwa moja, tunasema viumbe maji na tunasema ukuzaji kwa sababu ni pamoja na mwani. Ehe. Lakini vile vile ukienda sehemu za Delta unakuta kuna watu wananenepesha kaa. Sio kama watu wanafahamu kaa, lakini kaa nao ni sehemu ya viumbe maji na wana soko kubwa sana kwenye nchi za wenzetu za Asia. Kwa hiyo nayo ni fursa, badala ya kunenepesha unaweza kuwafuga tokea akiwa wadogo, alafu napo ukatengeneza pesa.
Hicho kilimo cha mwani ambavyo umesema na chenyewe ni miongoni mwa viumbe maji.
Ehe.
Hebu fafanua hapo kuhusiana na hicho kilimo cha mwani.
Mwani ni mimea ambayo inaota katika maji chumvi. Kwa hiyo ni mimea. Na hii mimea huwa inaoteshwa, huwa ni sana ni shughuli ambayo wanafanya sana akina mama. Wanafunga kamba na kuotesha vipande vidogo vya mwani ambavyo baada ya muda huwa vinakuwa na wanavivuna. Sasa vina matumizi mengi sana kwenye viwanda. Kwa mfano kama hapa Azam mnajua tunatengeneza ice cream. Kati ya kiungo kimoja cha ice cream huwa ni pamoja na zao ambalo linatokana na mwani. Ila vile vile wakulima wetu tu wameenda mbele, wamejiongeza sana. Kwa sasa hivi sio tu wanalima, lakini vile vile wanachakata. Kwa hiyo wanatengeneza juisi za mwani, wanatengeneza sabuni za mwani, wanatengeneza shampoo na vitu vingi sana ambavyo wanavitengeneza kutokana na ili zao la mwani.
Hebu sasa tueleze kuhusiana na hali ya ukuaji viumbe hai hapa nchini.
Aha, kwa hapa Tanzania tumekuwa na juhudi hasa wizarani chini ya uongozi wa waziri wetu Mheshimiwa Mpina. Tumekuwa na msukumo mzuri sana. Sasa hivi tumefikia takribani tani 18,000 na imekuwa ni katika kipindi cha miaka 10 tumekuwa tumeona na ongezeko kubwa sana na tuna takriban wafugaji kama 26,000 hivi ambao wanafanya hizo shughuli za moja kwa moja. Kwa hiyo sehemu kubwa ni ufugaji wa samaki. Kwa hiyo tuna tani kama 16,000 hivi na 300. Alafu na mazao mengine na yenyewe yanakuja kuongezea hapo kama mwani, tuna tani takriban kama 1,500 kwa mwaka huu wa fedha ambao unakwisha. Lakini bado tunahitaji kuwa na msukumo, tuna changamoto nyingi kwa sababu ni tasnia ambayo ni bado ni mpya. Kwa hiyo tuna changamoto kama za chakula. Tuna changamoto ya kupata vifaranga ambavyo vina ubora, tuna changamoto ya utaalamu kwa wafugaji. Tuna changamoto za mikopo, tuna changamoto za maeneo ya kufugia, ya kukuzia viumbe maji. Kwa hiyo ni changamoto ambazo ndio zinatufanya sasa na sisi tunakuwa tunakimbia huku na kule kujaribu kuzitatua hizo changamoto. Ndio.
Umesema kuna changamoto hizo za chakula na nini.
Ndio.
Na vitu kama hivyo ndo inapelekea hali kuwa ngumu katika urutubishaji na nani upatikanaji wa viumbe hai. Namna gani?
Kwa mfano tukiangalia sasa viumbe hai ni kwamba mathalan tukichukulia samaki, samaki unamfuga. Kwa hiyo kiumbe chote ambacho kinafugwa lazima uwe na mbegu kwanza. Na sio tu mbegu lakini ziwe ni mbegu bora. Kwa hiyo tuna changamoto hiyo ya kwamba bado mashamba ya kuzalisha mbegu sio mengi sana kuweza kukidhi mahitaji. Hivyo sasa hivi tuna msukumo. Sisi kama wizara tuna vituo vyetu ambavyo tunaviboresha na vizalisha vifaranga. Kwa hiyo tuna kituo kwa mfano maarufu sana kiko pale Morogoro eneo la Kinguruila ambao wanazalisha mbegu na Vifaranga.
vifaranga vya samaki.
Na tuna vituo tena pale Mwamapuli kwa ajili ya kanda ya kati pale Tabora. Na tuna kituo chetu kingine kiko Ruila kwa ajili ya kule kusini. Kwa hiyo hiyo ni msukumo ambao tunaweka kwenye uzalishaji wa vyakula, lakini tunachokishukuru ni kwamba ni fursa ambayo na sekta binafsi na wenyewe wameingia. Kwa hiyo wanatusaidia sana. Actually wao ndio wanazalisha vifaranga vingi zaidi.
Kwa hiyo tuna mashamba ambayo tunafanya nayo kazi kwa karibu kama shamba la Ruvu, kuna shamba liko kule Mkuranga,
Ndio.
Yanza hapo. Kwa hiyo hao wote wanatusaidia. Sasa kwenye changamoto ya pili ni kwenye chakula. Viumbe maji wanahitaji kula, samaki wanahitaji kula. Kwa hiyo hao nao tunapambana kuwafundisha wakulima kwanza za jinsi ya kujitengenezea chakula wao wenyewe. Lakini vile vile tunatoa vibali vya kuingiza chakula kutoka nje. Pale ambapo tunaona sasa kwa ndani.
Wizara inatoa vibali
Naam, tunaruhusu kuingiza chakula kutoka nje kwa sababu ya upungufu wa humu ndani.
kwa sababu ya upungufu wa chakula, kwa hivyo ni rahisi kupata kibali.
Ndio. Na vile vile tunasaidiana na wadau wa sekta binafsi humu ndani ya kwamba ili kusudi polepole hii fursa, hizi pesa ambazo zinatoka nje zibakie humu ndani. Kwa hiyo tunashauriana na sekta binafsi ili kusudi waweze kuchukua hili jukumu la kuzalisha chakula cha kujitosheleza humu ndani.
Chakula cha kujitosheleza, ndio.
Lakini hata hivyo tuna chakula humu ndani ambacho kinazalishwa na baadhi ya makampuni. Kwa mfano kampuni ya Hill Feeds wanatengeneza chakula cha samaki, na kampuni ya Tanfeeds pale Morogoro na wao wanatengeneza za chakula.
Tengeneza. Inaonekana kuna fursa nyingi kwenye viumbe hai.
Fursa ni nyingi kwa sababu viumbe hai ni mnyororo wa thamani.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye mnyororo wa thamani tunaanza na wale watoa huduma. Kwa hiyo tuna wazalishaji wa chakula, tuna wazalishaji wa vifaranga, alafu tuna watoa huduma za ugani, kwa sababu na huduma za ugani ni na zenyewe sio jukumu tu la serikali, vile vile ni fursa. Sasa hivi kuna watu ambao wanatoa ushauri na wengine wanasaidia na kujenga miundombinu ya ukuzaji viumbe maji. Alafu tuna wale wenyewe sasa ambao wanazalisha. Alafu baada ya hapo kuna uchakataji, kwa sababu unaweza kula samaki akiwa fresh, lakini anaweza akatengenezwa fillet, anaweza akakaushwa kwa moshi.
Ndio.
Alafu kuna wale ambao wanauza either za jumla au rejareja au wanaamua kuuza kwenda nje.
Au
Kwa hiyo fursa ziko lukuki na kuna kutoa mikopo. Kwa hiyo ni nyingi.
Nani anahusika katika kutoa mikopo?
Sasa kwenye kutoa mikopo hiyo nao bwana, tunashukuru sana kwamba kutokana na mwamko sasa hivi tuna benki yetu ya kilimo.
Benki ya Kilimo ndio.
Benki ya kilimo wanatusaidia. Sasa hivi tunategemea tunaweza tukapata mikopo ya takriban kwa wakuzaji wetu viumbe maji wakubwa wakubwa labda takriban shilingi bilioni 5 hivi kwa zinaweza zikatoka, na natia moyo wakuzaji wengine viumbe maji wawasiliane na benki ya kilimo. Na sisi pale wizarani tuna dawati la sekta binafsi ambalo jukumu lake ni kuwasaidia wakuzaji viumbe maji ili waweze kuwaunganisha na taasisi za fedha.
Na wawekezaji za fedha, okay.
Kwa hiyo tuna hiyo TADB, lakini vile vile tuna benki ya NMB. Na wao vile vile wameiona hiyo fursa na tumekuwa tunasaidia nao. Mathalan sasa hivi tumewapatia listi ya wakuzaji wetu tu viumbe maji. Kwa hiyo sio tu hata wenyewe hawa wakuzaji maji kwenda kwenye benki, lakini hata na benki na zenyewe zinawafuata.
Sawa.
Kwa hiyo ni njema kwa sababu ukuzaji wa maji inahitaji mtaji kidogo. Kwa hiyo benki zetu zinatusaidia nazo.
Wana umoja hao watu ambao wanashughulika na viumbe maji? Wana umoja wao?
Naam. Yes, upo umoja. Bahati nzuri tena tasnia ya ukuzaji viumbe maji ni kati ya zile tasnia ambazo wakati tu inaanza na kuanza na umoja.
Ndio.
Kwa hiyo kuna umoja wa ukuzaji viumbe maji nchini ambao unafahamika kwa Kiingereza Aquaculture Association of Tanzania, na wamekuwa wako active sana.
Ndio.
Mathalan kitu kimoja ambacho wametusaidia sana kwa kushirikiana na taasisi yetu ya FETA, kama umeshawahi kusikia, ni wakala wa mafunzo ya uvuvi ambao makao makuu yake yako Mbegani. Wamepata ufadhili kutoka serikali ya Norway na watakuwa wanajenga shamba la kibiashara kubwa tu kwa kushirikiana. Kwa hiyo ni hicho chama FETA na taasisi ya Kinorwegian ambayo inaitwa Norgesvel. Kwa hiyo hilo shamba la kibiashara litazalisha vifaranga, kwa hiyo itatusaidia kwenye changamoto ya vifaranga, lakini changamoto nyingine ni kwenye ufahamu.
Sawa.
Kwa hiyo ile shamba litakuwa likitumika kutoa mafunzo kwa vitendo, na wale wanafunzi wakipata mafunzo kwa vitendo watatoka pale, wataingia kwenye incubator, wataingia kwenye atamizi.
Sawa.
Kwa hiyo watapewa chakula, watapewa vifaranga, Na ushauri. Kwa hiyo watafanya production, uzalishaji ili kusudi wajifunze zaidi. Sasa huyu akitoka hapo ameiva kabisa, akienda benki akachukua mkopo akapata eneo lake, tunaendelea yani kwa spidi kali kabisa, na tunategemea kwamba itatusaidia sana kujenga wakuzaji viumbe maji ambao ni mahiri na ambao watatuboost sana kwenye uzalishaji wetu.
Tuna shida ya wataalamu wa ufugaji wa viumbe maji.
Shida siwezi nikasema ni kubwa sana kwa sababu bahati nzuri tuna tasnia ya ukuzaji viumbe maji inafundishwa katika vyuo vikuu vitatu kwanza. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo na Chuo Kikuu cha Dodoma. Kwa hiyo tuna wataalamu ambao wanatoka, lakini kitu ambacho tunakihitaji kwa sababu tunahitaji watu ambao wana elimu zaidi ya darasani. Na ndio maana tukabuni huu mradi wa kwamba tumtoe huyu mtu wa kwamba ambaye amejifunza nadharia nzuri sana ya ukuzaji viumbe maji. Sasa aende akaiweke ile kwa vitendo.
Kwa vitendo, ndio.
Ehe, na tumpe fursa, sio aende akaiweke kwa vitendo kwenye shamba lake moja kwa moja ambako akikosea itakuwa ni disaster. Lakini aende sehemu kwanza akapita kwenye atamizi ajifunze vizuri zaidi akiwa anasimamiwa na watu mahiri. Anatoka pale akiwa naye ni mahiri. Kwa hiyo huyu mtu akiingia ni sawasawa na askari wa mwamvuli, yani akidondoka pale anaanza kazi moja kwa moja bila kukosea.
Mwamko umetokea wapi? Pamekuwa na mwamko sana kwa hasa kushughuliana na shughuli za viumbe maji.
Ni kwa sababu ya fursa iliyopo. Ehe, fursa iliyopo ya kwamba samaki, kila mtu anataka kula samaki.
Kila mtu anataka kula samaki.
Kwa sababu anajua akila nyama ya samaki changamoto za gauti na kuwa hamna.
Magonjwa, magonjwa.
Na ni kitu ambacho unajua ni nyama nzuri na sio tu kwamba ni nyama ambayo yani anaweza kula mtoto, anaweza kula mzee, anaweza kula kwa sababu ni nyama laini. Kwa hiyo yani unaweza kuimeza tu bila hata kuitafuna.
Hata kama una meno kibogoyo.
Halafu ina yale mafuta ya omega 3 ambayo ni mengi na huwa ni mazuri sana kwa kukua, kwa ukuaji wa ubongo kwa watoto, lakini hata na kwa moyo.
Ndio.
Kwamba yale mafuta ya omega 3 huwa yanasaidia kupunguza zile rabsha rabsha za kwenye moyo.
Ndio. Kwa hivyo inaonekana ni watu walikuwa wapi kutokujua hizi fursa?
Sawa. Zamani unajua samaki walikuwa wengi sana kutoka vyanzo vya asili. Wala haikuwa shida.
Haikuwa shida.
Kwa hiyo ilikuwa ni kwamba samaki tunapata kutoka kwenye mito, maziwa na bahari. Sasa kama unaweza kupata samaki wengi namna hiyo, hauna haja ya kufuga. Lakini hivi sasa ambavyo kama nilivyosema kwamba tumefikia ukomo karibu wa kuvuna samaki kwenye vyanzo vyetu vya asili, na sisi tunaendelea kuongezeka.
Tunaendelea kuongezeka kwa kasi sana.
Tunaendelea Kwa kasi sana. Kwa hiyo ni kwamba lazima tuwe na chanzo mbadala. Na vile vile tuna changamoto ya uharibifu wa mazingira, mabadiliko ya tabia nchi. Hayo yote yanatuweka pressure sana kwenye uvuvi ule wa asili. Kwa hiyo sasa ni kwamba lazima tuwe na njia mbadala ya kuendelea kutoa wale samaki.
Na hilo swala la mazingira limeathiri vipi swala la upatikanaji wa viumbe maji?
Unajua tatizo kwenye mazingira, samaki ili kusudi waweze kuzaliana kule kwenye vyanzo vya asili ni kwamba lazima awe na mazingira ambayo yana amani, ndio. Kwa changamoto moja, kwa mfano uvuvi haramu ambao unakwenda kwanza kuharibu mazalia ya samaki, lakini vile vile unavua wazazi wote na watoto na wajukuu, unajua. Kwa hiyo hiyo imeleta shida sana, na ndio maana wizara yetu chini ya waziri wetu Mheshimiwa Mpina kwa mwaka huu ambao unakwisha wa fedha tumekuwa na kampeni kubwa sana ya kupambana na uvuvi haramu.
Sasa.
Na ambayo imeanza kutupatia matokeo mazuri sana. Sasa hivi ukienda kutembelea kule Ziwa Victoria na kuwauliza watu na kuongea na wavuvi, watakwambia samaki sasa wameanza kuongezeka.
Sasa.
Hata na viwanda vile ambavyo vile vya kuchakata minofu ya sangara ambavyo vingine vilishaanza kufungwa, kuna ambavyo sasa vinaanza kufufuka tena kwa sababu baada tu ya kampeni ya kuzuia uvuvi haramu ambao ulikuwa unaharibu mazingira, basi wale samaki wamepata fursa ya kuzaliana na kukua. Kwa hiyo uharibifu wa mazingira ni mbaya sana. Kwa mabadiliko ya tabia nchi na yenyewe yanakuwa na athari. Ila athari zake labda ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Tunaweza tukajaribu kuzipunguza Kwa kiasi fulani, ila ya uvuvi haramu hiyo ni ya kwetu sisi, kila mmoja wetu.
Sisi tunaharibu wenyewe.
Ni sisi wenyewe tunaharibu. Na hii tena naomba nitumie fursa hii kuasa watu ya kwamba hasa wavuvi ya kwamba tutumie njia ambazo ni halali za kuvua samaki, kwa sababu kwa kutumia njia za uvuvi haramu ni kwamba tunajimaliza sisi wenyewe. Kwa kesho hakutakuwa na samaki, kwa hiyo na ajira, watu wote ambao wanategemea zile ajira za uvuvi zitakwisha. Ndio.
Haya, lengo la ukuzaji viumbe hai tunazungumzia.
Ya lengo letu ni lishe. Lishe kwanza, ila kipato cha mtu mmoja mmoja, lakini na kipato cha taifa. Tunavyosema tunataka tuende kuwa ni nchi ya uchumi wa kati, tunamaanisha ni kipato. Kwa hiyo ukuzaji viumbe maji ni kati ya njia za kuzalisha vipato na ni fursa. Ni fursa kwa sababu samaki soko huwa lipo tu. Swala ni kuhakikisha kwamba sisi jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunawasaidia wakuzaji viumbe maji wanazalisha samaki kwa gharama ya chini ili kusudi zao lao la samaki liweze kupata soko, yani bei iwe ni inamtosha Mtanzania wa kawaida kabisa. Kila Mtanzania angalau aweze kula kuwa na mlo wa samaki angalau kila wiki kwenye nyumba. Yeah.
Kuna lile katazo la uuzaji wa viumbe hai nje ya nchi. Swala hili la uuzaji wa viumbe maji nje ya nchi lile limewaathiri kitu gani?
Sisi kwetu hatujakuwa na katazo. Katazo
Kwa sababu viumbe hai si umesema mpaka mamba au
Sasa kwa muktadha wa Tanzania mamba wanaangukia kwenye Wizara ya Maliasili.
Ala.
Lakini kwa duniani ukienda kuangalia maana ya ukuzaji viumbe maji huwa wanachomekea mamba na vyura. Lakini sisi kwetu hapa tunajikita kwenye samaki, kamba, kaa, mwani, majongo bahari na kadhalika.
Jongo bahari.
Sasa kwa ukuzaji viumbe maji ni shughuli ya kibiashara ambayo mtu anawekeza. Kwa hiyo hata uuzaji nje sio tatizo, alimradi tu unafata zile taratibu. Kuna taratibu za kuuza nje. Hata kuvuna ya kwamba ukienda Ziwa Victoria tuna bana size ya samaki ambayo inatakiwa kuvunwa. Ila wewe ukiwa na wakwako kwenye bwawa unaweza kuuza wakiwa na size yote na wakiwa na uzito wote, alimradi tu umemtaarifu mkuu wako wa mtaa au mwenyekiti wako wa serikali ya mtaa akakuandikia uthibitisho wa kwamba hawa wametoka kwenye bwawa la fulani bin fulani. Kwa hiyo hiyo ni kwa sababu ni shughuli ya kiuchumi na haifanyiki katika mazingira ya asili. Wewe umewekeza pesa zako aidha ni kwenye tenki au kwenye bwawa au kwenye kizimba. Kwa hiyo tunakuruhusu.
Sasa kuna wakati fulani nisikia umesema size unayotaka wewe. Kuna wakati fulani nisikia kwamba mkoa mnapima samaki kwa kutumia futi.
Hiyo ni ipo hivyo kwa sababu ni sheria ya kwamba ukienda Ziwa Victoria kuna urefu fulani ambao ndio tunaruhusu. Na maana yake
Sasa mbaya zaidi utafafanua, lakini mbaya zaidi kwamba samaki yule ashapikwa. Kwa hiyo mkawa mnatembea na futi.
Hilo niseme ya kwamba huwa tunabana zaidi kule ambako wanavua, na ndio maana sasa hivi hivyo visa wala havisikii. Tumebanana, tumetoa elimu.
Ni visa tu hivyo.
Yani niseme hizo kesi namna, na ndio maana tumetoa elimu sana. Kwa hiyo sasa hivi kila mtu anaelewa, anajua kabisa saizi fulani ya samaki hairuhusiwi kuvuliwa. Ni kitu ambacho kilileta debate, lakini sasa hivi tumeelewana.
taharuki,
Tumeelewana na haukuti samaki wa namna hiyo wakiwa kwenye sahani. Na kwa sababu hamna hata sababu ya kuhangaika na samaki, kwa sababu samaki kule ziwani sasa hivi ni wakubwa. Yaani ukienda pale Ziwa Victoria unapata
big samaki.
Samaki safi yani, na tena kama kule Mwanza ambako anachoma safi kabisa.
Unaja kuongeshana
Hapana, hapana.
Aya, bado tunazungumzia masuala ya viumbe maji. Na umesema kuna fursa nyingi sana. Teknolojia inasaidia vipi katika ukuzaji wa viumbe maji?
Ya, teknolojia ni muhimu sana kwa sababu teknolojia inatusaidia kuongeza tija. Mathalan Unaweza kuweka samaki kwenye bwawa, ukiwalisha tu pumba watakuwa, lakini hawatakuwa kwa kasi sana. Lakini ukichanganya chakula, ukachukua labda soya, ukaweka mle, kwa hiyo chakula kikawa na protein nyingi. Kwa hiyo hiyo ni teknolojia, na ukichanganya na kupitisha kwenye mashine, au samaki watakuwa kwa haraka zaidi.
Sasa.
Na vile vile teknolojia inatusaidia hata kuongeza wingi wa samaki ambao unaweza kuwafuga katika eneo dogo. Kwa mfano nadhani wadau wanaweza kuwa wameshaona kuna clip moja inazunguka ya mfugaji samaki pale Arusha. Bwana Zainali ana kampuni yake inaitwa Shazeni. Yeye anafuga samaki kwenye eneo dogo, labda ni takriban kama hiki chumba hiki.
Ndio.
Ila ana uwezo wa kuzalisha tani 35 kwa mwaka.
Du.
Kwa hiyo hiyo ni teknolojia, kwa sababu anatumia teknolojia ambayo tunaita recirculation aquaculture technology, ambayo anatumia maji yale yale na anazalisha mjini Arusha, sio shamba mbali.
Katikati ya mji.
Kwa hiyo yale maji anapitisha kwenye filter, yanachujwa, yanaondolewa uchafu, yanarudi kwenye tenki, na kwenye tanki mle anaongeza na hewa, kwa anaweza kuchukua samaki wengi. Kwa hiyo teknolojia ni ya muhimu sana, na ndio maana hata sisi kwenye wizara tuna taasisi yetu ya utafiti, Tanzania Fisheries Research Institute, na tukisaidiana vile vile na vyuo vikuu vyetu ambavyo vilivitaja pale SUA, Chuo Kikuu
cha Dar es Salaam pamoja na Dodoma.
Kazi kubwa nyingine pamoja na kufundisha, wanatusaidia kubuni teknolojia za kutatua matatizo madogo madogo, lakini vile vile na kuona ni namna gani tunaweza tukaongeza tija ya kwamba kwenye eneo dogo tuweze kupata samaki wengi zaidi.
Sawa sawa. Na mtazamaji, huyu ni Dr. Nazael Madalla, mkurugenzi wa idara ya ukuzaji viumbe maji kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Hebu tupumzike kidogo, kisha tutarejea tena kuendelea naye kumalizia malizia mada hii ambayo inazungumzia masuala ya tasnia ukuzaji viumbe maji. Na viumbe maji ameshavisema ni samaki, mwani,
kaa, chaza, chaza walulu.
kaa, chaza,
Kuna majongo bahari,
Majongoo bahari. Yote hayo.
Kwa mambo
Takuja sasa utuweze kudadavulia hizo hayo majongo bahari ni nini, kwa sababu watu wengine hawaelewi viumbe maji kama hivyo. Tupate mapumziko mafupi na kisha tarejea tena. Naam, kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim ninayekuletea matangazo haya. Bado tunaendelea zaidi na zaidi, na leo tunajifunza na tunafahamu masuala yanayohusiana na viumbe maji. Huenda ulikuwa ufahamu kuhusiana na kwamba kuna fursa za kibiashara, unaweza ukapata mali, unaweza ukawa tajiri na unaweza ukafungua milango mipya ya maisha kupitia ukuzaji wa viumbe maji. Na daktari hapa Nazael Madalla, mkurugenzi wa idara ya ukuzaji viumbe maji kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, yeye ndo anatueleza kwa namna gani tunaweza tukafaidika na viumbe maji. Tuko tunaeleza mwanzo vile viumbe maji tunasema nini?
Tunasema kuna samaki.
Kuna samaki hao watu wanafahamu kabisa na wameshaanza kufuga na wanapata faida.
Kuna kamba.
Kuna kamba.
Alafu kuna mwani.
Mwani.
Kuna kaa.
Mwani Unguja na Pemba. Tayari tunajifunza.
Na huku Mtwara huku ukipanda mpaka Tanga.
Ndio.
Alafu kuna kaa.
Kuna kaa.
Kaa nao hasa kwenye maeneo ya Delta yale.
Wanauzika na watu washaanza kuchangamkia fursa.
Watu wanachangamkia, wale watu wa kule Delta wanachangamkia. Kuna baadhi ambao wanavua, lakini wengine wanafanya kuwanenepesha.
Sawa.
Ila tunahitaji tuweke msisitizo zaidi ili kusudi tuanze kuwafuga moja kwa moja. Kwa sababu ya kunenepesha unakwenda kuwachukua wakiwa wadogo.
Wadogo.
Sisi haturuhusu kuuza kaa ambao ni chini ya nusu kilo. Kwa hiyo unachukua ambao wako chini ya nusu kilo, wananenepeshwa mpaka wanafikia nusu kilo, wanakwenda sokoni.
Sawa sawa.
Na soko kubwa huwa ni nchi za Asia, nchi za nje. Sisi ulaji wetu wa kaa sio mkubwa sana.
Ndio.
Tumezoea zaidi kula samaki.
Faida yake ni nini? Kwa sababu inawezekana watu hawajui.
Ni kama chakula kingine Yani ni kama chakula kingine tu, ni kama vile unavyokula samaki.
Faida za ulaji wa kaa. Samaki.
Ehe, lakini ni nyama special, iko na ladha tofauti kidogo, lakini ni nyama safi kabisa. Ni ile tu kutokuzoea tu kuala, lakini ni nyama nzuri kabisa.
Ulikuwa unasema na viumbe maji wengine
Ehe, nikasema na majongo bahari.
Majongo bahari, ndio ulikuwa
Majongo bahari yani Holothuria. Na yenyewe kama jina linavyosema ni kama majongoo hivi, lakini ni makubwa kidogo na yanapatikana baharini. Haya na yenyewe sisi huku si walaji, ila kwa soko la nje hasa nchi za Asia wanapenda sana Ehe, haya majongo bahari.
Majongo maji yale.
Kwa hiyo hiyo nayo ni fursa. Na kumekuwa na juhudi za tafiti Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hasa kufanya tafiti za kuona ni namna gani tunaweza tukayafuga kwa wingi zaidi. Kwa hiyo hiyo ni fursa. Na yana yale yana thamani kubwa sana kwenye soko la nje.
Sawa sawa.
Kwa sababu upatikanaji wake kumekuwa sio mkubwa sana kwenye vyanzo vya asili. Kwa hiyo hiyo ndio inafungua sasa fursa ya kufuga. Na kitu chote ambacho kinakuwa ni adimu, hata na bei yake inakuwa si haba, inakuwa na bei nzuri, kwa hiyo ni fursa ya uwekezaji.
Sawa sawa. Tuzungumzie sasa nini ambacho mnafanya hivi sasa?
Kwa sasa
kama Wizara ya Mifugo kuhusiana na viumbe maji.
Kwa sasa tuna vitu ambavyo tunavifanya. Kitu cha kwanza ambacho nimshukuru sana waziri wetu Luhaga Joelson Mpina ni kwamba alitupa msukumo wa kutengeneza sheria mahususi ya kusimamia na kuendeleza ukuzaji viumbe maji.
Sasa.
Kwa hiyo hii sheria ambacho tumekifanya mpaka sasa ni tumeshaiandika. Tupo kwenye mchakato wa kukusanya maoni kutoka kwa wadau.
Sasa.
Na tuko pazuri, tumeshapata maoni mengi sana na sasa hivi tunachakata ili kusudi tuweze kuendelea na hatua za awali. Sasa hii sheria ni kwamba inatoa nguvu na inatambua wakuzaji viumbe maji na kulinda maslahi yao, lakini vile vile na kulinda na mazingira. Hicho ni kimoja, lakini kingine tuna mkakati wa kuendeleza ukuzaji viumbe maji ambao utatupeleka mpaka mwaka 2025.
Malengo hayo.
Na mkakati huu unaangalia mnyororo mzima wa thamani kuanzia uzalishaji, biashara, ulaji. Na hasa kwa muktadha mzima wa kuhakikisha kwamba yote haya yawe yanafanyika huku tukilinda mazingira, kwa sababu hatutaki tuharibu Mazingira.
mazingira.
Na mkakati huu umekamilika. Labda tutapata tu fursa kidogo ya kuangalia kwa pamoja na wadau wetu. Nadhani katikati ya mwezi huu labda tukijaliwa tunaweza kuwa na mkutano mdogo tukaita wadau wachache kutoka katika makundi tukisaidiana na kile chama cha wakuzaji viumbe maji, tukaweza kuangalia alafu tuweze kuanza rasmi kuzindua rasmi.
Sasa.
Lakini kingine ambacho tunakifanya ni kukuza uwezo wa idara kufanya shughuli za ugani na kuzalisha vifaranga. Kwa hiyo tuna vile vituo vyetu ambavyo nilikuwa nimevitaja. Tunategemea kwamba katika mwaka ujao wa fedha tutavikarabati, kuviongezea nguvu zaidi, na tunategemea vile vile tutajenga kituo kipya kwa ajili ya stadi za ukuzaji viumbe maji bahari. Hii tutajenga Kunduchi tukisaidiana na ndugu zetu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Sawa.
Tunaweka pale ili kusudi ili nilikuwa nikisema habari ya majongo bahari, habari ya kaa, kamba, tuwe na kituo mahususi
cha kukuza na kunenepesha
kufanyia tafiti, lakini vile vile na kufundisha zile stadi. Kwamba watu watakwenda pale wanajifunza, lakini wakati huo tunafanya tafiti na kutengeneza teknolojia ambazo zitatuongezea tija. Kwa hiyo hilo nalo tunalisukuma. Tunaendelea vile vile tuna mpango kwa katika mwaka ujao wa fedha tutafanya kaguzi. Kwa hiyo tunajaribu kuwa karibu zaidi na wadau wetu. Tutapita katika mashamba ya ukuzaji viumbe maji. Tutapita katika hatchery, mashamba ya kuzalishia mbegu za samaki, ili kusudi tuweze kuwekana sawa. Tuweze kuona kwamba zile kanuni za ukuzaji viumbe maji zinazingatiwa na.
Kutoa elimu. Kwa hiyo tuna mipango mikubwa kweli ya kuhakikisha kwamba tunaichukua tasnia ya ukuzaji viumbe maji kwenye kiwango kingine. Na tunajaribu vile vile kuandika miradi ili kusudi tuweze kupata pesa za wafadhili kuongezea juhudi za serikali ili kusudi kuweza kusukuma.
Uvuvi haramu unaathiri vipi masuala ya viumbe maji?
Uvuvi haramu unaathiri kwa sababu viumbe maji chanzo chake ni kwenye maji ya asili. Kwa mfano tukitaka kufuga sato, mbegu tunapata kutoka kwenye vyanzo vya asili. Kwa hiyo kunapokuwa na uvuvi haramu inamaanisha kwamba na sisi tukienda kutafuta mbegu kule tunapata changamoto ya kupata mbegu. Kwa hiyo inatuathiri kwa kweli.
Sawa sawa.
Inatuathiri.
Mapambano yanaendelea.
Na mapambano yanaendelea. Mheshimiwa Mpina wanasema hakuna kulala.
Ingawa mbinu za kisasa wengine wanakuja nazo.
Lakini na sisi tunajitahidi sana kuwa mbele kwa sababu tuna macho na masikio mengi. Kwa hiyo tunasaidiana sana na raia wema. Kwa hiyo wakati wote kwa kweli tunakimbizana sana na taratibu watu wanaanza kutuelewa. Watu wanaanza kutuelewa kwa sababu wanaona kwamba kumbe tukiacha tunavuna samaki wakubwa. Kwa kweli nashukuru sana hizi juhudi zimesaidia ya kwamba angalau kumekuwa na uelewa. Na sasa kitu kingine ambacho kama wizara inakifanya kwa kupitia kitengo chake cha ugani, sasa hivi wanaendesha mafunzo ya nchi nzima napitia wavuvi kuwaelewesha nyavu, saizi ya nyavu ambayo inatakiwa na yepi ambayo ni makatazo hayatakiwi kufanyika, kutoa elimu ya sheria na kanuni za uvuvi ili kusudi wote tuwe kwenye Mlengo mmoja.
Nani? Katika utekelezaji wa majukumu yenu, ni changamoto gani ambazo sasa mnakutana nazo hasa katika hii sekta ya ukuzaji viumbe maji?
Changamoto moja ambayo mimi naweza nikasema kubwa kwetu tunaiona ni kwenye swala zima tu la uelewa. Ya kwamba uelewa wa wakuzaji pamoja na kwamba wengi wameingia bado ni mdogo. Kwa hiyo unakuta watu wanafanya vitu kinyume na zile kanuni za ukuzaji viumbe maji, na hiyo inapelekea sasa kuto kuwa na tija.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unaweza kukuta mtu ameweka samaki wengi sana kwenye eneo dogo. Wakiwa ni wadogo ni sawa watakuwa, lakini wakifikia size fulani hawezi tena kuwa kwa sababu anachafua maji na yeye hajua kwamba anatakiwa kubadilisha maji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inapelekea baadhi ya watu wanasema kwamba ukuzaji viumbe maji hauna faida.
Ni kweli na tumesikia maneno.
Lakini swala ni kuto kufuata kanuni za ukuzaji viumbe maji, na ndio maana sasa katika mwaka ujao wa fedha tunataka tutengeneze miongozo sita ambayo itatusaidia, kwa sababu hatuwezi kuwa na wadau wakati, lakini angalau hii tutagawanya kwa wadau ili kusudi waweze kuangalia na kujua kwamba zile ABCD za ufugaji za samaki, ukuzaji viumbe maji ni nini, kwa mtu apandikize samaki kiasi gani, awalishe vipi na awatunze vipi na vitu kama hivyo.
Sawa sawa, Dr. Nazael, kwa kuwa nami tunamalizia malizia na tumezungumza sana kuhusiana na viumbe maji, na ninaamini mtazamaji umefahamu na umeweza kuelewa japo kwa kiasi kuhusiana na fursa zilizopo katika tasnia ya ukuzaji viumbe maji. Kuna fursa nyingi sana ambazo unaweza ukazipata na ukatengeneza fedha nyingi sana kuhusiana na masuala ya viumbe maji. Usiingie hivi hivi kama wenyewe wanavyosema, ni lazima basi ukutane na wataalamu wa kushauri na wakuelekeze namna ya kufanya shughuli hii ya ukuzaji wa viumbe maji. Na hivi ndivyo imekuwa hata katika shughuli nyingine. Watu, mtu akishasikia bwana tikiti bwana, unapata una hela bwana, tikiti kuna hela bwana kule. Kilimo cha papai kinalipa bwana, panda papai zako 10, 5, unapata fungu bwana.
Changamoto.
Kwa hiyo watu wasije wakaingia kichwa kichwa kule. Biashara nimesema kuna fursa.
Ndio.
Lakini sasa mtu anawezaje kuingia katika shughuli hii ya ukuzaji viumbe maji na akafanikiwa?
Cha kwanza kabisa ni kuelewa anachotaka kukifanya.
Sawa.
Na mara nyingi huwa nawaambia watu kwamba hebu kwanza tuanzie kwenye karatasi. Tupige hesabu zetu kwenye karatasi.
Karatasi anachukua.
Tukae chini, tunaandika kitu kama Mpango biashara hivi ili kusudi uweze kuona tokea mwanzo mpaka mwisho na kwa mazingira uliokuwa nao. Unaweza kukuta mtu ana bwawa moja tu dogo, lakini anataka atengeneze mamilioni ya pesa. Kwa hiyo namwambia hebu kwanza tupige hesabu. Kwa hiyo tunakaa chini tunapiga hesabu, anaona huku bwana, huku kwa ile eneo langu ambalo ni dogo, labda nifanye tu kitu kingine. Unaona eh? Kutokana na teknolojia ambayo anakuwa anao kichwani. Kwa hiyo hiyo ni moja, lakini mbili ni kuhakikisha kwamba unachukua muda kujifunza.
Unachukua muda kujifunza.
Jifunza kwa sababu kuna watu wanatoa taasisi ambazo zinatoa mafunzo mafupi. Kwa hiyo ukienda FETA, taasisi yetu ya FETA huwa wanatoa mafunzo mafupi. Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo wanatoa mafunzo mafupi, na nafahamu ya kwamba mwezi huu wameandaa mafunzo. Kwa hiyo ukienda kwenye mtandao wao utakuta kuna tangazo, jifunze, kaa angalau hata wiki moja, ili kusudi unavyokuja kuwekeza pesa zako unakuwa na uhakika, hata kama hautakuwepo wewe, lakini yule anayekusaidia kusimamia uweze
Shule, yeah.
Kumwongoza. Na kingine ni kuhakikisha kwamba unazingatia sheria na taratibu zilizopo. Kwa mfano ukitaka kufuga kibiashara kwa sheria yetu ya sasa inakwambia kwanza lazima uwe na upate kibali ambacho tunatoa pale wizarani bure. Na ili uweze kupata kibali hicho unatakiwa uwe na eneo, uwe na umiliki wa eneo, uwe na kibali cha kutumia maji.
Yaani hilo eneo ambalo unataka kufanya shughuli liwe ni eneo lako.
Liwe ni eneo lako. Kwa hiyo uwe na uthibitisho, inaweza kuwa ni muktasari wa serikali ya kijiji au hati kabisa, lakini uwe na kibali cha kutumia maji.
Sawa.
Halafu kwa ile miradi mikubwa sana huwa tunahitaji ya kwamba tuwe na tathmini ya mazingira kwa ile miradi mikubwa sana. Kwa hiyo hivyo vitatu sisi tunakupa kibali, kwa hiyo tunakutambua ya kwamba wewe ni mdau na unakuwa unatambulika kabisa kisheria.
Tofauti na hivyo inakuwa kwamba unafanya
Unafanya kinyume. Sasa wakija kwa mfano mtu wa bonde akipita, nadhani kama utakumbuka kuna wakati kulikuwa na kampeni sana ya watu sasa akipita mtu wa bonde hauna kibali cha matumizi ya maji. Hiyo ni sheria ambayo tumejiwekea ya kwamba lazima uwe pale unapotumia maji ni kwamba lazima uwe na kibali. Alafu na kumiliki ardhi ni muhimu kwa sababu utachimba bwawa. Sasa bwawa ni uwekezaji mkubwa kidogo, huwezi tu kuchimba tu kwenye eneo ambalo sio la kwako. Ni sawasawa na kujenga nyumba. Ya kwamba unapotaka kujenga nyumba basi uwe na umiliki wa hilo eneo. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio tunashauri, na sisi wizarani tupo kwa ajili ya kuwasaidia na tunawasiliana. Sasa hivi uzuri tuna simu, tuna WhatsApp, tuna email. Kwa hiyo hata huu mchakato wa kupata vibali kwa wengine wakuta wala si lazima aje mpaka wizarani.
Anamaliza tu kwenye mitandao.
Anatuma email na maombi yake, sisi tunamshughulikia, tukimaliza tunampigia simu tunamwambia bwana Au tunampigia picha tunamrushia kwa WhatsApp.
endelee.
Kwa hiyo tunajaribu kufanya maisha yawe ni marahisi, na baadaye tukishapitisha sheria vitu vingi hivi tutaviweka application zake ziwe ni online. Mtu anapakua kila kitu tu na anapata majibu yake kwenye mtandao.
Sawa sawa.
Ndio.
Mkurugenzi, naona tuishie hapa.
Naam, nashukuru.
Tuishie hapa, labda kama una kuongezea kuhusiana na kuambia hawa ambao wanahusika na shughuli ya ufugaji viumbe hai na wale ambao wana nia ya kutaka kujiingiza katika shughuli hii ya viumbe hai, labda kama una rai ama una maoni kuhusiana na namna ya kuweza kuwafanya wafanye shughuli hii katika mwelekeo mzuri.
Nitoe tu tuseme niwatake kwa Tanzania kwamba tasnia ya ukuzaji viumbe maji ni fursa kubwa tu kwa sababu tuna upungufu wa samaki. Kama nilivyosema awali, sasa hivi kwa wastani duniani watu tunakula kilo 20. Ukichukua kiasi cha samaki ambacho kinazalishwa alafu ukagawanya kwa idadi ya watu wote, lakini sisi Tanzania tuna kilo 7 hivi, yani tuna struggle kufika Kilo 8. Kwa hiyo tunayo gap kwa sababu na sisi ni taifa la wala samaki. Takriban asilimia 20 mpaka 30 ya protini ya wanyama tunayokula huwa inatokana na samaki. Kwa hiyo ni fursa na soko lipo. Kwa unachotakiwa ni kwamba ni kujifunza mbinu sahihi za ukuzaji viumbe maji, za ufugaji samaki ili kusudi tuweze kuzalisha kwa tija na tuweze kuweka kitu sokoni ambacho kina bei ambayo Watanzania, Mtanzania wa kawaida kabisa ataweza kukimudu. Kwa sababu changamoto nyingine ambayo tunayo kwenye ufugaji hasa wa sato ni kwamba tuna sato ambao wanatoka ziwani.
Na sato ambao wanatoka
Yule ni sato wa kuwinda. Unaona, lakini kuna huyu sato ambaye tunamfuga. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba zile bei lazima, yani huwezi kusema kwa sababu umemfuga basi atakuwa Ah.
bei juu.
Na ndio maana nasema lazima tuwe na utaalamu, tutumie teknolojia ili kusudi tuhakikisha kwamba zile bei almost zinakuwa at par au inakuwa chini kidogo kusudi tuweze kuuza samaki wetu na tuwafikie wananchi wengi zaidi waweze kula samaki.
Sawa sawa.
Na niseme kwamba sisi wizarani pale tuko wazi sana. Watanzania wajisikie wako huru kabisa kuja kufika wizarani au katika vituo vyetu au katika maafisa uvuvi ambao wako katika maeneo yao. Kwa hiyo hilo mimi ndio ni rai yangu kubwa kabisa kwamba jamani, ukuzaji viumbe maji ni fursa na tujitahidi tuingie katika fursa hii wakati ikiwa bado ni ya moto moto.
Dokta, kila ukitaja samaki nakumbuka ule mkasa. Nilisema ilikuwaje mkaenda kupima? Mkaenda kupima kwa futi wale. Nakushukuru sana dokta.
Asante sana, nashukuru. Asante sana.
Dokta Nazaeli Madalla, mkurugenzi idara ya ukuzaji viumbe maji kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, akihitimisha hivyo, na hasa alikuwa akifafanua na kutueleza fursa zilizopo katika tasnia ya ukuzaji viumbe hai. Ni wasaa wa mapumziko mafupi, na tukirejea ni sehemu ya mada ya pili.